Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakabiliwa na kile kinachojulikana kama janga lililosahaulika la watu waliopoteza makazi yao. Meli ya kivita ya Urusi imezama baharini siku moja baada ya Ukraine kudai kuishambulia kwa makombora.
Natamani sana
Na tutasikia kutoka kwa mwanamuziki nyota wa Tanzania Diamond Platnumz, Dangote, Chibu, Simba.
Natamani sana kuwa miongoni mwa wasanii ambao tunaleta maendeleo ya ukuaji wa mziki kimataifa, lakini sitamani kuonekana kuwa bora kuliko msanii mwenzangu wa Tanzania.
Na katika habari za michezo siku huu, Manchester City kukutana kwa mara nyingine tena na Liverpool ndani ya wiki moja, safari hii katika robo fainali ya kombe la FA. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na janga lililosahaulika. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, nchi hiyo ina idadi kubwa ya watu waliopoteza makazi yao zaidi duniani kuliko hata wale waliokimbia nyumba zao nchini Yemen au Afghanistan. Katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambalo ndilo lina machafuko zaidi, kambi iliyo mbali imekuwa ndio makao ya watu wasio na makazi. UNICEF imeipa fursa BBC kufika kambini hapo na kutahadharisha tu kwamba huenda baadhi ya picha huenda zikakufadhaisha. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Juu ya mlima ulio mbali sana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna maelfu ya mahema yamekusanywa pamoja kwa makazi ya watu. Karibu watu 50,000 wamejikusanya hapa kutafuta usalama baada ya fujo na mashambulizi yanayofanywa na makundi ya watu wenye silaha ambao wamewalazimisha kutoka katika nyumba zao. Kwenye kambi hii anaishi mvulana mwenye umri wa miaka 14, Blukwa.
Tulikuwa eneo la Drodro wakati vita vilipoanza tena. Nilikuwa nikicheza na marafiki zangu na sikujua wazazi wangu wamekimbilia wapi. Mimi na rafiki yangu tukakimbia. Bahati mbaya aliuawa wakati tukiwa njiani. Nikaendelea kukimbia peke yangu.
Sheria ya kijeshi iliwekwa karibu mwaka mzima, lakini haijasaidia kutuliza fujo katika eneo hili ambazo huchochewa na hali ya kisiasa, kikabila na pia mapambano ya kupigania utajiri mkubwa wa madini nchini humo. Mpya wa UNICEF katika eneo hili.
Tunashughulikia matukio ya kikatili na kwa upande wa watoto hili ndio tatizo la mara kwa mara.
Ziara yake hii inafanyika wakati fujo zikizidi kuongezeka. Katika wiki za hivi karibuni, mashambulizi kadhaa ya kikatili yamesababisha wimbi jipya la watu kuzikimbia nyumba zao na watu wengi wameuawa katika eneo hili, wakiwemo wanajeshi wa Kongo na wanajeshi 9 wa kikosi cha kuweka amani cha Umoja wa Mataifa.
Kwa miaka na miaka UNICEF imekuwa ikifanya kazi maeneo yenye hali ngumu na daima huwa tunajitahidi kufanya kila tunaloweza. Natumai na hapa tutafanya hivyo.
Blukwa aliwasili kambini hapa akiwa peke yake baada ya kutokea shambulizi na akachakuliwa na familia nyingine isiyokuwa na makazi. Wiki kadhaa baadaye akaungana tena na wazazi wake. Na sasa anapata muda ya kufurahia utoto wake yeye na wenzake kwa kucheza mpira na karata. Ijapokuwa walinzi wa Umoja wa Mataifa wanajitahidi kuweka amani, watu wanaofanya fujo hizi hawako mbali, wananyatia na wako tayari kufanya mashambulizi wakati wowote. Suluma Kasim, BBC.
Naam, habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com kwa Kiswahili, lakini taarifa kwa kina unaweza kuipata hiyo kwenye tovuti yetu ya BBC. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wapalestina wasiopungua 150 pamoja na polisi watatu wa Israel wamejeruhiwa kwenye mapigano makali kati ya polisi wa Israel na Wapalestina kwenye eneo la msikiti wa Al-Aqsa. Majeshi ya usalama ya Israel yamekamata zaidi ya Wapalestina 100. Mvutano ulikuwepo tayari wakati mfungo wa mwezi wa Ramadhani unapokutana na shughuli ya Kiyahudi na Pasaka kwa Wakristo.
Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa linasema watu wanaokimbia mizozo na vitisho wanahitaji huruma na hawatakiwi kufanywa kama bidhaa. UNHCR imezungumza kufuatia makubaliano ya Uingereza na Rwanda ambapo waomba hifadhi wa Uingereza watapelekwa Rwanda ili kupunguza usafirishaji haramu wa watu na kukatisha tamaa watu wanaovuka kuingia Uingereza kwa boti. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema gharama ya kifedha na ya kibinadamu itakuwa kubwa. Baraza la wakimbizi pia limesema limeshtushwa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris katika ikulu ya Marekani, White House. Kamala Harris amemfikishia salamu za Rais Joe Biden kwa kusema Tanzania ni mshirika thabiti wa Marekani. Rais Samia yuko katika ziara nchini Marekani ambapo pia atazindua filamu ya kuitangaza nchi hiyo ijulikanayo kama The Royal Tour. Naam, meli mashuhuri ya kivita ya Urusi inayolinda eneo la Black Sea, Moskva, imezama baada ya kutokea mlipuko mkubwa juzi Jumatano. Ukraine inadai kuizamisha meli hiyo kwa mabomu, lakini Urusi inasema iliungua moto kutokana na hitilafu za ndani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema meli hiyo imezama siku moja baada ya Ukraine kudai ni makombora yake ndiyo yaliyoipiga na kusababisha kuzama. Meli ilizama kutokana na kimbunga kilichoipiga wakati ikikokotwa kurudi katika bandari ya Sevastopol baada ya kuungua. Usiku milipuko imesikika katika mji mkuu wa Kiev. Ezekiel Kamwaga anatuarifu zaidi.
Mbabe wa Black Sea sasa amezikwa ndani yake, lakini kuna utata ni kwa vipi amezikwa hapo. Ukraine inadai imelipua meli hiyo kwa kutumia makombora yake yaliyoko pwani ya bahari. Urusi inasema kulikuwa na mlipuko ndani ya meli hiyo na ilizama kwa sababu ya hali mbaya ya hewa. Kama kweli Ukraine inahusika, basi hili litakuwa tukio la kwanza la meli ya kivita kuzamishwa na makombora tangu kumalizika kwa vita ya pili ya dunia.
This is a tremendous
Haya ni mafanikio ya aina yake kwa Ukraine hata kama hawakuhusika moja kwa moja na kuzama kwa meli hiyo. Hili pia ni pigo kubwa kwa Urusi. Hii ni ishara kwamba kumbe Urusi haiko imara sana kulinganisha na mahitaji ya kisasa ya kijeshi.
Swala la kujiuliza ni nini Urusi itafanya kujibu mapigo? Katika mji wa magharibi wa Lviv kulisikika ving'ora vya hatari nyakati za usiku mara ya kwanza baada ya siku kadhaa, na kuna ripoti za milipuko mikubwa kwenye mji mkuu wa Kiev.
Росія розпочала війну проти України не 24 лютого.
Katika hotuba yake ya karibuni kwa njia ya video, Rais Zelensky aligusia suala la Moskova.
Російські війська прийшли до нас ще у 2014 році. Вони захопили наш Крим, вони перетворили його на одну велику військову базу.
Aliwapongeza wananchi wa Ukraine, wale waliozuia vikosi vya Urusi visisonge mbele, waliothibitisha ndege za Urusi zinaweza kutunguliwa na waliothibitisha kuwa meli za kivita zinaweza kuzikwa chini ya bahari.
Вони зробили Чорне і Азовське моря одними з найбільш небезпечних морів на планеті. Вони розпочали страшну, безмежно цинічну війну на нашому Донбасі.
Lakini upande wa mashariki wa nchi hiyo, vikosi vya Urusi vinaendeleza uvamizi.
Вони
Serikali ya Ukraine sasa inahofia dhumuni la Urusi sasa ni kuangamiza eneo la Donbas. Inawezekana Urusi imepata pigo, lakini bado haijashindwa kwenye vita hii. Ezekiel Kamwaga, BBC.
Na wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden anasema ushahidi unaonyesha kwamba Urusi imefanya vitendo vya mauaji ya kimbari nchini Ukraine. Anasema kwamba inazidi kuwa wazi kuwa Vladimir Putin anataka kufuta kabisa wazo la kuwa na watu wa Ukraine. Mwandishi wa BBC Mark Lowen ametembelea miji ya Bucha, Borodyanka, akisafiri pamoja na wale ambao wanajaribu kurekodi ushahidi wa vitendo vya uhalifu wa kivita vilivyofanywa na vikosi vya Urusi. Ripoti yake hii ina picha za kufadhaisha kama inavyosimuliwa na Wazir Hamsin.
10 zaidi. Idadi makaburi ya watu wengi kudharau uhai. Baadhi wamechomwa vibaya, ni vipande tu kwa Ukraine kuokoteza. Mtu na unyama. Kilichotokea hapa Bucha na kwingineko si tu dhambi, Ukraine inasema, lakini uhalifu wa kivita. Wachunguzi kutoka Ufaransa na timu nyingine za kimataifa wanajaribu kusaidia mashtaka dhidi ya Urusi. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine anasema tayari wamefungua zaidi ya kesi 6,000.
A lot of people speak about genocide of Ukrainian people, and actually it have all grounds to speak about genocide.
Watu wengi wanazungumzia mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Ukraine, na sisi kwa kweli tuna sababu za kuzungumza kuhusu mauaji ya kimbari.
Vladimir Putin himself, he is president of aggressor.
Vladimir Putin mwenyewe ni rais wa nchi iliyofanya mashambulizi ama uchokozi.
Unadhani utamwona akiwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita?
It is very important, actually. It's very important to whole world to stop dictators.
Ni muhimu kwa dunia yote kukomesha madikteta.
Mwandishi wa BBC Mark Lowen anasema changamoto kwa waendesha mashtaka itakuwa kupata ushahidi wa unaothibitisha kuwa amri ilitolewa kuanzia kwenye madhara yanayoonekana makaburini mpaka kwa yule aliyeitoa katika ngazi ya juu ya utawala wa Urusi, kuonyesha kuwa uhalifu haukufanywa tu, lakini uliamriwa ufanyike. Labda hiyo itasaidia kuwapa wa Ukraine uwajibikaji na waliopitia mateso haya kupatiwa haki. Barabara ndefu kuelekea malengo kupita mabonde ya Kihoro inaongozwa si tu na taifa, lakini pia na wachunguzi wa kujitolea. Wanakuja Borodianka, mashambulizi ya bila kuchoka yakitokea angani. Katikati ya mabaki na mabomu yaliyopigwa marufuku, ardhi iliyoharibiwa ni rutuba kwa timu kukusanya ushahidi wao.
We are trying to tell the world the truth, and we are trying not to let Russia formulate their lying narratives about the war in Ukraine.
Tunajaribu kuuambia ulimwengu ukweli. Tunajaribu kutowapa nafasi Warusi kuunda uongo wao kuhusu vita ya Ukraine. Tunajaribu kuonyesha watu kuwa uhalifu wa kivita ambao vikosi vya Urusi vinaofanya umekuwa ni muundo wa tabia yao.
We are trying to show to people that those war crimes which Russian troops are committing became like a pattern of their behavior.
Miongoni mwa walioathirika ni Ohana Laba na mumewe Nicola. Walikimbia lakini nyumba yao haikupona, wakiwa na haja ya kueleza simulizi yao kama jukumu la kukusanya ushahidi.
Nyumba yetu ilikuwa kiota cha burudani. Tulipanga sherehe za kuzaliwa watoto wetu hapa. Mama yangu aliondoka kabla ya mashambulizi. Ilikuwa vigumu kuelezea mshtuko wetu, ni zaidi ya chuki. Ni muhimu kusema kilichotokea kwa sababu haya si matukio tu ya uhalifu, bali pia Urusi haitaacha mpaka iharibu nchi yetu kabisa.
Uhuru na usalama ndicho ambacho Ukraine walikishikilia kwa bidii, sasa kimeharibiwa. Ahueni yao kwa sasa ni adhabu kwa wale waliovunja nchi hii na kuiharibu. Wazir Khamsin, BBC.
Kumbuka matangazo haya unaweza kuyapata mubashara kupitia Facebook, hali kadhalika kupitia YouTube. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke na hii ni Dira ya Dunia. Idadi ya vifo katika jimbo la KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini imeongezeka na kufikia 395 na kufanya yayo mafuriko mabaya zaidi kutokea katika historia ya nchi hiyo. Wakati hali mbaya ya hewa ikitabiriwa kuendelea kutokea katika sikukuu ya Pasaka, kuna wasiwasi mkubwa juu ya uharibifu na vifo zaidi kutokea. Ardhi tayari imeharibiwa vibaya huku viwango vya maji vikiwa juu sana. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Milima ya uchafu vimesombwa hadi kwenye fukwe za Durban na kuonyesha jinsi gani mafuriko haya yalivyoharibu mji huu. Waokota takataka wanajitahidi kuokota yale yanayowezekana kuchakata na kuuza, wakati wakazi wa hapa wakisaidia kuondoa uchafu ulioletwa na mafuriko. Watu wa kujitolea na wale wanaookota takataka wameanza mchakato wa kusafisha hapa Durban, licha ya kuwa takataka ni nyingi mno. Kwa bahati mbaya, hali ya hewa mbaya zaidi inatarajiwa, kitu ambacho kitavuruga mchakato huu wa kusafisha. Wakati mvua na maporomoko ya matope hayakuweza kuzuilika, miundombinu mibovu ndani ya mji imechangia katika uharibifu wa mafuriko.
Nimeshawahi kuwaona wasafishaji wa mtaa wakifagia na kuweka uchafu chini ya mitaro ya maji machafu, na nafikiri hawajawahi kupewa mafunzo sahihi na wala hawana uelewa wa hatari ya kufanya hivyo. Kwa kweli, mafuriko yasingeleta hasara kubwa kama tungekuwa na mitaro mizuri ya kupitisha maji na kama tungeitunza vizuri.
Inasikitisha kuwa hali hii imetokea wakati wa sikukuu ya Pasaka, wakati kila mtu alikuwa anaisubiria kwa hamu. Na kama huwezi kucheza kwenye maji, basi kitu unachoweza kufanya ni kusaidia kusafisha fukwe.
Zaidi ya nyumba 13,000 zimeharibiwa na mafuriko. Mamlaka zinasema zitawasaidia raia kujenga makazi yao kwa kutumia msaada wa kifedha.
Hatua za kujenga tena hapa zitachukua muda na zitakuwa na gharama ya juu, na kwa wakazi wa mji huu matukio ya wiki hii yatabakia kwa muda mrefu hata baada ya maji kutoweka.
Elizabeth Kazibure, BBC.
Nam, tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them yes.
Extended play.
So ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kule nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia. Kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Hata kweli sijajua bado.
Chibu Dangote huyo akizungumza nami mapema leo. Kumbuka Jumatatu saa 12 kamili asubuhi usikose kutegea sikio matangazo yetu ya Amka na BBC, hali kadhalika jioni kwenye Dira ya Dunia kupitia radio wa shirika na pia katika bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu na tutaangazia habari za michezo, ligi kuu ya England moto weekend hii. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke na sasa ni habari za michezo. Ligi kuu ya England inayoelekea ukingoni inaendelea tena hapo kesho ambapo kutakuwa na mechi 4, lakini kesho hiyo kutakuwa na mtanange wa nusu fainali kombe la FA. Wawili hawa wanakutana tena, wanagombea kushinda ligi kuu ya England, lakini kesho wanakutana kwenye nusu fainali hiyo, robo fainali ya kombe la FA. Elizabeth Kazibure anatudondolea zaidi habari za weekend hii.
Baada ya wiki iliyopita kutoa burudani tosha kwenye mchezo wa ligi kuu ya England uliomalizika kwa sare ya 2-2, Manchester City wanakutana tena na Liverpool katika nusu fainali ya kombe la FA kwenye dimba la Wembley. City na Liverpool hawajakutana katika nusu fainali ya FA tangu mwaka 2003. City hawana uhakika wa kuwepo kwa Kevin De Bruyne na Kyle Walker waliopata majeraha kwenye mchezo wa klabu bingwa Ulaya. Liverpool hawana majeruhi wowote. Mwamuzi katika mchezo huo atakuwa Michael Oliver. Tukirejea katika ligi kuu, mchezo wa awali kesho utakuwa kati ya Spurs ambao watawakaribisha Brighton kaskazini mwa jiji hili la London. Baada ya ushindi wao wiki iliyopita, wanaonekana ndio timu pekee yenye nia ya kumaliza katika nafasi ya 4. Manchester United wanaochechemea watakuwa uwanjani kuwakaribisha Norwich City. Taarifa zinasema United wanakaribia kumtangaza Erik ten Hag kuwa meneja wao mpya. Pengine taarifa hizi zinaweza kuwainua mashabiki wake. Washika bunduki wa hapa London watakutana na watakatifu Southampton kwenye dimba la St Mary katika mchezo utakaopigwa saa 11 saa za Afrika Mashariki. Mchezo mwingine hiyo kesho utakuwa kati ya timu ya mtaani kwangu Watford watakaokutana na Brentford. Jumapili kutakuwa na nusu fainali nyingine tena ya kombe la FA. Waliokuwa mabingwa wa Ulaya Chelsea watakutana na Crystal Palace. Palace watakuwa wakitaka kupambana ili kushinda taji lao la kwanza kubwa. Chelsea bila shaka watakuwa na hasira ya kung'olewa kutoka katika michuano ya Ulaya. Jumapili hiyo hiyo kutakuwa na mechi mbili za ligi kuu ya England. Matajiri wapya wa Newcastle watakutana na Leicester City kwenye dimba la St James Park kuanzia saa 10:15 saa za Afrika Mashariki. Mchezo huo utachezwa sambamba na mchezo mwingine kati ya West Ham United watakaowakaribisha Burnley hapa London. Ni hayo tu katika ligi kuu ya England weekend hii, na mimi ni Elizabeth Kazibure.
Asante Liz. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania na Afrika Mashariki, mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho itachezwa ikiwa na teknolojia ya kumsaidia mwamuzi uwanjani. Mchezo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika Kusini utakaochezwa siku ya Jumapili mjini Dar es Salaam utatumia teknolojia hiyo maarufu kama VAR. Wataalamu wa teknolojia hiyo kutoka shirikisho la kandanda Afrika CAF wamewasili Tanzania kwa ajili ya kufanikisha hilo. Simba ndio wawakilishi pekee kimataifa kutoka Tanzania. Duru ya kwanza ya mchezo inapigwa kwenye uwanja wa Mkapa. Pirates walimaliza kileleni, kumbuka, katika kundi B, huku Simba wakimaliza nafasi ya pili kundi D. Mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa katika mchezo huo wa nyumbani.
Simba tuna uhakika wa kushinda. Tuna uhakika wa kushinda kwa sababu ile kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ili itaendelea kama kawaida. Sema tu tumekuwa mara nyingi tunafeli ugenini. Kwa hiyo kwa mwaka huu nilikuwa naomba Simba hapa tumalize mechi.
Mechi kwetu itakuwa nzuri, sio mbaya, na tuna uhakika tutapata ushindi ndani katika uwanja wetu wa Taifa.
Mashabiki hao wa wekundu wa Msimbazi na wanafikisha mwisho wa habari za michezo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali unaweza kuziona hapo, hali kadhalika taarifa za michezo na matangazo yetu ya radio pia yanasikika hapo hapo, na hata haya ya TV yanapatikana hapo. Kabla ya kuondoka, kwa muktasari tu ni kuwa Umoja wa Mataifa umesema Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina idadi kubwa zaidi ya waliopoteza makazi duniani kuliko hata waliokimbia makazi yao nchini Yemen na Afghanistan. Katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ambalo lina machafuko zaidi, kambi iliyo mbali sana imekuwa ndio makao ya watu wasio na makazi. Na meli ya kivita ya Urusi imezama baharini siku moja baada ya Ukraine kudai kuishambulia kwa makombora. Meli ilizama kutokana na kimbunga kilichoipiga wakati kikokotwa kurudi bandari ya Sevastopol baada ya kuungua. Polisi wa Ukraine wanasema hivi sasa wamegundua miili 900 ya raia katika maeneo yaliyokombolewa kaskazini magharibi mwa Kiev. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena Jumatatu, na watakieni usiku mwema, Pasaka njema, alamsik.